Alikuwa ananyoosha misuli kama ilivyo ada kabla ya kushiriki katika mbio za masafa marefu zilizoandaliwa Ulaya kwa niaba ya kuchangisha fedha kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Mwili wake ukiwa haujanenepa na kuwa wastani, akionekana mzima kama kigongo, ila kulingana na wataalamu haitoshi tu kufanya mazoezi na kula vizuri.
Unfortunately, the body and its ability to fight disease is related to the level of stress. The more you are stressed, the lesser or the more prone you are to actually get infections, even get these lifestyle diseases.
Sio mara ya kwanza kupata kusikia kuhusu watu waliofariki wakiwa ni wenye kufanya mazoezi. Mathalan, zaidi ya wachezaji mpira tajika 10 wameaga dunia wakiwa uwanjani, wataalamu wakikubaliana kuwa masharti mengi zaidi ya mazoezi kuzingatiwa.
We are not just looking at one factor. We are actually looking at the combination of many, many, many factors. And of course, as I said, stress is the other factor that we need to consider.
Shirika la Afya Duniani linataja kuwa sharti kila mtu afanye mazoezi kwa masaa 150 kila wiki ili kuimarisha hali yake ya afya, ila haitoshi.
If you collapse and you don't get BLS, basic life support, just chest compressions, you will be, if you don't have that within 8 to 15 minutes, you're irreversibly dead.
Wataalamu wakitoa nasaha kwa ukaguzi wa afya kila mwaka kuhakikisha kuwa mtu hayuko hatarini kupata ugonjwa huo na mafunzo ya kukabiliana na hali kama hii.
It's not everybody who has coronary artery disease ends up collapsing. Not everybody ends up requiring emergency treatment. So very, very important, and we can't overemphasize the need to actually have an annual medical checkup.
Maradhi ya moyo yamekuwa mengi mno kana kwamba madaktari wanayataja kuwa ni ya dharura. Kwa wiki zaidi ya wagonjwa 5 humu nchini hupatikana na maradhi ya moyo, wakieleza ishara wanazohisi wagonjwa hao kabla ya kufikishwa hospitalini.
A feeling of crushing chest pain, almost described like an elephant sitting on the heart or sitting on your chest. Yeah? There can be shortness of breath, especially on walking, heart beating very fast. People can get dizzy or faint.
Vitu vinavyochangia maradhi ya moyo na hata mshtuko wa moyo ni kama vile uvutaji sigara, magonjwa ya kisukari, vyakula vyenye mafuta na hata kuzongwa na mawazo na ukosefu wa kufanya mazoezi na hata kutozingatia lishe bora. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.